Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah alladhi ballagha risalata rabbih wa adda amanatahu wa nasaha ummatahu wa ala alihi wa sahbihi wasairina ala nahjihi watabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nimeichagua mada hii tamko elekezi katika kuizungumzia Arafa. Baada ya miaka mitano ya nyuma niliposimama hapa hapa nikatoa angalizo. Nakumbuka kama hivi leo ilikuwa anwani yangu ni juu ya angalizo. Leo nimegeuza tamko elekezi. Pia anwani hii ina maana. Ndugu Waislamu, kwanza nataka iingie katika akili zenu kwamba saumu ya Arafa ni katika masail mukhtalafun fiha, ni katika masaili yenye tofauti ambayo wanawazuoni ala madari tarikh wametofautiana, na hii nitawathibitishieni leo, muondoke hapa mkijua kwa masala haya hana ruhusa mtu kuyahodhi akayafanya ni yake, akayafanya kwamba yeye ndiye anayejua zaidi na akasema atakavyo. Masala haya kwanza ni katika masail mukhtalafun fiha, wametofautiana watu katika kwenda na masala haya. Sasa masaili kama haya yanapozungumzwa ni lazima adab il-khilaf. Nitazungumzia istilahati za matamko, mniwe radhi sana, maana sasa hili swala la elimu lazima vitu vya kielimu ni vitaji hapa. Kuna adab il-ikhtilaf, kuna adabu ya kutofautiana katika kuzungumza. Lakini nimegundua ya kwamba adabu hii imekwisha tutoka sisi wazungumzaji wa Tanzania. Tumefikia mahala tunawakashifu watu, tunatamka matamko nabia ambayo hayakubaliki kutamkwa katika khilafu. Hata kama unatofautiana na mtu, tofautiana naye, lakini usifikie mahala ukatamka matamko mabaya, usifikie mahala ukaonyesha kana kwamba wewe lile jambo lako wewe ndiye unayefahamu zaidi. Hapana. Saumu ya Arafa ni katika masail mukhtalafun fiha, hilo likae akilini. Na kuna adabu liikhtilaf. Wanawazuoni ala madari tarikhi alislami wametofautiana, na ndio maana kuna madhahibu zilizo hai na zilizokufa. Msidhani ya kwamba Uislamu una madhhabi mane tu, haya ndiyo yaliyobaki, mengine yamekufa yenyewe automatically ala madari zaman. Sasa kwa nini tuna madhhabi mane? Maana yake kuna tofauti ndani yake. Kuwa na madhhabi mane maana yake kuna tofauti ndani yake. Kama ingelikuwa hakuna tofauti, maana yake kungelikuwa na madhhabi moja tu. Hii ni sura kamili ambayo inatupa picha ya kwamba kutofautiana katika dini hii kupo. Sasa ili kuthibitisha ya kwamba masala haya ni katika masail mukhtalif, sikutafuta marejeo mengi sana. Nitawapeni rejeo moja tu, rejeo moja la mwanachuoni mkubwa sana aliyeichagua Arafa akasema ni katika vitu ambavyo ni mukhtalafun fiha. Tujaribu kumsikiliza kwa makini na tunakili kitabu chake na ukurasa wa kitabu hicho. Nataka tuingie katika jambo hili, maingilio hayo. Tunataka kuzungumza sisi min khilali shawahid. Mtu ambaye tunamchukua sasa hivi hapa ili atuwekee wazi kwamba saumu ya Arafa ni katika masail mukhtalafun fiha ni Al-Qadhi Al-Imam Al-Qadhi Ibn Rushd Al-Qurtubi Al-Andalusi. Msikilize vizuri. Huyu alizaliwa mwaka wa 520 na akafa mwaka wa 595. Andika vitu hivi ili ujue tunazungumza na nani. Kama alizaliwa mwaka wa 520, maana alizaliwa karne ya 6 ya Kiislamu. Na leo tumo katika karne ya 15. Huyu ni mwanachuoni wa karne ya 6 na alikufa 595, maana mwishoni mwa karne ya 6. Tunafahamiana nadhani?
Naam.
Sasa Anasema nini? Anasema katika kitabu chake Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Wale vijana wasomaji nataka waandike kitabu muhimu sana, min ahami alkutub, Bidayatul Mujtahid wa Nihayatu al-Muqtasid. Anasema katika kitabu hicho, na hiyo ni katika volume ya pili, mujalladi wa pili, alipokuwa anazungumzia habari za saumu, alisema wathani huwa almandubu ilayhi, ni sunna zilizopendekezwa, mandubu ilayhi. Wa min hadhihi ma huwa mukhtalafun fihi, na katika sunna hizo kuna zile ambazo wanawazuoni wametofautiana ndani yake. Wa minha ma huwa muttafaqun alayhi, na katika hizo kuna zile ambazo wamekubaliana. Ama almuraghabu fihi almuttafaq, ama zile ambazo zimependekezwa na zikapatanwa, muttafaq alayhi, fasiyamu yaumi Ashura, hii ni muttafaqun alayhi, haina maneno. Wa amma almukhtalafu fihi fasiyamu yaumi Arafa, wa amma almukhtalafu fihi, almukhtalafu, nataka tuishi na maneno haya min albidaya, tuelewe ya kwamba saumu inayozungumziwa ni mukhtalafun fihi katika maneno ya Alqadhi Al-Andalusi katika Bidayatu al-Mujtahid. Fahamu, na tatueleza sababu ya ikhtilafu, si hivi tu. Anasema wa amma al-mukhtalafu fihi fasiyamu Arafa, fasiyamu yaumi Arafa wa sittin min Shawwal wal ghurari min kulli shahr, na zile siku zenye mwezi katika kila mwezi, maana yake zile athalitha ashar warabi ashar wal khamis ashar, hizi zinaungana na Arafa katika ikhtilafu. Sasa ikhtilafu ya ulama katika Arafa, kwa nini wametofautiana? Wa amma ikhtilafuhum fi yawmi Arafa falianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aftara yawma Arafa, ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alifungua siku ya Arafa, ile siku aliyohiji alipokuwa Arafa, yeye mwenyewe Mtume alifungua. Lakini wakala fihi, akasema kuhusiana na Arafa, siyamu yaumi Arafa yukaffiru sanata almadhiya walatiya, saumu ya siku ya Arafa inasababisha kusamehewa madhambi yaliyopita na yajayo. Walidhalika ikhtalafa an-nasu fi dhalika, ile kuwa yeye hakufunga lakini akaisifu saumu hii ya kwamba inasababisha kusamehewa madhambi, lakini mwenyewe hakufunga. Walidhalika, nataka akili zetu ziwe hai ili tuweze kusikiliza maneno haya. Sasa wakhtara Shafi'i alfitra fihi, amechagua alimamu Shafi'i kufungua ndani ya Arafa lilhaji, kwa haji. Haji yani mtu ambaye alhaji yuko Arafa anatakiwa afungue, ndio chaguo la Imamu Shafi'i. Halafu wasiyamahu lighairi alhaji, amechagua kuifunga Arafa kwa asiye kuwa haji. Lighairi alhaji, asiye kuwa haji anatakiwa ni sunna afungue, yani afwan, afunge lighairi alhaji. Kwa nini kafanya hivyo? Naam, jam'an baina alatharain, kwa ajili ya kukusanya kati ya hizi athari mbili, ile kumkataza haji amfuate Mtume kwa sababu Mtume mwenyewe hakufunga, na huyu ambaye ghairu haji apate fadhila za hadithi aliyozungumza Mtume. Tunafahamu vizuri hii ilmu bwana, hadha ilmun jam'an baina al-atharain. Athari hii imechukua mambo mawili. Athari ya kwanza, kitendo cha Mtume kwa yeye mwenyewe hakufunga ni athari, wabitali ile kuisifu saumu ya Arafa kwamba yukaffiru as-sanata al-madhiya wal-atiya ni athari nyingine. Kwa hivyo al-Imam Shafi'i alichagua as-sawma lilhaji wal-fitra, as-sawma lighairi al-haj wal-fitra lighairi al-haj, jam'an baina al-atharain, ili kukusanya athari hizi mbili. Wa kharraja Abu Daud anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha an siyami yawmi Arafa bi Arafa.
Abu Daudi naye ametolea hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naha an siyami yaumi Arafa bi Arafa, alikataza kufunga siku ya Arafa mtu akishakuwa Arafa naye akiwa Arafa. Lakini aliyeko Maka kama si haji, nataka tuelewane ndugu zangu, aliyeko Maka lakini si muhrim, si haji, anafunga. Aliyekatazwa ambaye yumo katika ihramul hajj na yuko Arafa tayari, maana Arafa ndio nguzo kuu ya hija, huyo asifunge. Na hii imekuja ili atafaragh, apate nafasi, maana siku ya Arafa, alhajju Arafa ya hui Arafa ndio hija. Kwa hivyo kuna majambo mengi, na hasa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hii milango ya mbinguni inafunguliwa, tustajabu fihi da'awat. Kwa hivyo haji apate nafasi ya kuomba wakati milango ya kabuli iko wazi, ndio fursa hii. Kwa hivyo asije akashughulishwa na ibada nyingine. Akifunga atachoka, atakuwa na njaa na hivi na hivi, ataomba kidogo kidogo. Huyu ashibe ili aombe sawa sawa. Katika athari nyingine, Mtume sallallahu, watu walikuwa na mashaka siku aliohiji Mtume, walimuona Mtume kakaa katika hema lake. Mtume leo kafunga au hakufunga? Hawawezi kwenda kuuliza. Hikma ikatumika, akapelekewa gilasi ya maziwa, ikatumika, ndio swali la kimatendo, sual fi'li. Akasema hapana, mimi leo sikufu nini, mimi leo taban. Alipelekewa gilasi ya maziwa, yani akanywa, kuonyesha kwamba hakufunga. Alipelekwa gilasi ya maziwa akanywa. Kwa hivyo maana yake sikufunga mimi leo, kwa hivyo sawa sawa mlivyofanya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nimeanza na mazungumzo haya kuonyesha ya kwamba saumu ya Arafa ni katika ibadat mukhtalafun fiha, ambazo zimetofautiana ndani yake. Sasa Bidayatul Almujtahid, kwa atakayekipata kitabu hicho atazame mujalladi wa pili kati ya ukurasa wa 745 mpaka 748. Masala haya yamo. Nimetaka kuthibitisha tu, wengi wamezungumza, lakini maana nimchukue shekhe wa karne ya sita, shekhe wa zamani kabisa, na kitabu chake ndio hiki mashuhuri kabisa, ashharu kutubihi. Tunaelewa vizuri. Kwa hiyo hili jambo ni jambo ambalo liko katika sura hii. Sasa tunapojadili swala hili kuna adabu yake, adabu alkhilaf. Mimi na wewe tunavyotofautiana katika swala la Arafa kwa hoja ambazo nami nitazieleza, adabu iwepo. Wanawazuoni wa zamani, ulama wote wanapotofautiana wana lugha hii. Nataka lugha hii idhibitiwe leo. Hii lugha ya kielimu ya hii. Wanasema sawabi yahtamilu al-khata wa khata'u ghairi yahtamilu sawab. Hii lugha ya kielimu, anayewashambulia watu hajaelewa lugha hii. Ndio lugha ya mukhtalifin, wanaotofautiana katika kila mtu kuzungumza lake, anamuelezea mwenzie hivi tunavyozungumza. Sawabi, mimi hivi ninavyokwenda si ndio ninaona niko sawa sawa, nimepatia sawa sawa, ndugu zangu. Sawabi, huu upatiaji wangu huu yahtamilu al-khata, unawezekana una makosa ndani, inawezekana nimekosea, sio sawa moja kwa moja, inawezekana na makosa. Wa khata'u ghairi, na ukoseaji wa mwenzangu yahtamilu sawab, inawezekana ni sahihi. Ni tofauti ya uelewa wangu na uelewa wake tu. Kwa hivyo hii ndio heshima, hii ndio adabul khilaf. Kila mtu anamuona mwenzake kapatia, hakuna mtu anayemkashifu mwenzake, wewe hujui, unapotosha watu na hivi na hivi. Kuna maneno haya, hadha kalamun ilmiyun qadim. Tofauti hazikuanza leo bwana, zimeanza tokea huko nyuma. Kila fani ina tofauti. Ukichukua nahau utakuta kuna Basriina na Kufiina na Baghdadiina wa ila akhiri. Sasa hizi fani nyingine ambazo sio za kisheria, khilafu imo ndani yake, lakini watu hawakutukanana, watu hawakukashifiana, walikuwa wanaheshimiana kwa sababu sawabi yahtamilu al-khata wa khata'u ghairi yahtamilu sawab. Haya ndio maneno. Maneno mengine ya kielimu, Nataawanu fima ittafaqna alayhi, nataawanu fima ittafaqna alayhi wa yu'dhiru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi. Nataawanu, tushirikiane, tusaidiane, fima ittafaqna alayhi, katika yale ambayo tunakubaliana na ambayo ndio mengi sana. Wa yu'dhiru ba'duna ba'da, tuvumiliane, baadhi wavumilie baadhi, fima ikhtalafna fihi, katika yale ambayo tumetofautiana tuvumiliane. Sababu langu tukishatofautiana ni wazi hulikubali, lakini kinachotakiwa hapa unipe udhuru mimi na mimi nikupe udhuru wewe. Hii ndio adabu al-khilaf, sio ni kutukane, ni kukashifu, ni kusifu kwa ubaya na hivi na hivi. Sio adabu al-khilaf, adabu al-ikhtilaf si hiyo. Lugha yao wenye ilmu ndio hii. Nataawanu fima ittafaqna alayhi wa yu'dhiru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi. Kila mtu ampe udhuru mwenzake, amvumilie. Hasa ndugu Waislamu, saumu ya Arafa ni saumu inayokuja fil am mara, katika mwaka inakuja mara moja tena siku moja. Hivyo kweli ndio saumu ya kuwafikishia watu wakashifiane, watukanane, saumu ya siku moja. Halafu saumu nyingine ya sunna. Akili tunazo bwana. Saumu ni ya sunna ya siku moja iwafanye watu waharibu utu wao na ubinadamu wao kwa saumu ya siku moja. Kwa sababu umoja ni fardhi, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mpaka tunaambiwa upotoshaji wa watu kwa sunna ya Arafa tu bwana. Yote tunayafanya haya hayafai, ila kwa sunna tena ya mwaka mara moja. Na kelele hizi ikishapita tu Arafa, kila mtu anafunga kitabu chake. Tuko kimya. Ndugu Waislamu, natakueleza Waislamu wa Afrika ya Mashariki, sio wa Tanzania, wa Afrika ya Mashariki, kama hawakuacha tabia ya kuyashabikia mambo madogo madogo kama haya, watabaki nyuma mpaka hivi leo. Wallah, sisi hatuna mchango wowote katika siasa za nchi hii, hatuna mchango wowote katika uchumi wa nchi hii. Sisi Waislamu wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda, we are uniform, tuko sawa sawa. Hatujashiriki katika siasa za nchi kikamilifu na hatujashiriki katika uchumi wa nchi kikamilifu. Sisi tunaganda katika hizi khilafati za aina hii. Hivi sasa hivi Arafa itapita, yanakuja mbele Maulidi. Maulidi yanafaa hayafai, yanafaa hayafai, mpaka kelele zikipita watu washafanya yao mengi hapa katikati. Mnanielewa? Mnanielewa? Ile yanafaa hayafai mpaka akili zikishatuama. Hapa watu wenye akili washafanya mengi ya maana. Lazima tujisahihishe. Lazima tukae tujiulize, kwa nini tuko nyuma? Kwa nini watu wanakwenda mbele, sisi tunabaki vile vile? Haya ndiyo mambo ya kuyafanyia vikao na mazungumzo. Mwenyezi Mungu anasemaje? Ile al-adala fil ikhtilaf. Ukienda katika 24 Sura Fatir, Mwenyezi Mungu anasema, wallah, mkielewa aya hii mtajua, sawfa taarifun. 24 Fatir anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul man yarzuqukum minas samawati wal ard qulillah wa inna au iyyakum la ala hudan au fi dalalin mubin. Hii ndiyo insaf. Hata kama mpinzani wako haelewi, hajui, lakini katika mjadala mpe haki yake. Ibada zetu ndugu Waislamu zinagawanyika kati ya ibadati qasira na ibadati mutaaddiya. Kuna ibada ambazo zikifanyika ni mwenyewe mtu ananufaika nazo, na kuna ibada mutaaddiya ukiifanya inakusaidia wewe na watu wengine. Uislamu unathamini ibada mutaaddiya, ile ambayo inakufaa wewe na watu wengine, sio ile inayokufaa wewe tu, la. Sasa katika jumla ya ibadati kasira ni somo ya Arafa, ukifunga unapata nafuu wewe tu. Sasa unagombana na mtu kwa sababu ya ibada kama hii, mishipa inatoka na wakashifu watu na hivi na kuwatukana na hivi na hivi kwa ibada ya aina hii.
Amali ziko mbili, kuna ile qasir na mutaaddi. Hii somo ya Arafa si katika amal mutaaddiya, ni katika amal qasira, si ya kugombanisha watu, sio ya kugombanisha watu. Na izungumzwe itakavyozungumzwa na watu watofautiane namna gani, lakini yako mambo yanatakiwa yafanyike. Lugha tu alikhtilafu iwepo, na tushaizungumza hapa.